Tuelekee Trans Nzoia, kwani muungano wa watu wanaoishi na ulemavu katika kaunti hiyo unaitaka serikali ya kaunti hiyo kuwapa nyadhifa mbalimbali serikalini ili kuwasaidia katika kuwapa motisha wale waliojitolea kupata elimu licha ya hali ngumu. Tunaungana sasa na mwanahabari wetu Collins Shitiabai ambaye anajumuika na watu hawa wenye ulemavu atupashe mengi kuhusiana na tetesi zao. Kwako Shitiabai.
Mwanamisi, hapa katika kaunti ya Trans Nzoia hapo jana, Gavana George Natembeya ambaye ni gavana wa kaunti ya Trans Nzoia aliweza kutoa orodha ya wale ambao watahudumu kama maafisa wakuu katika idara mbalimbali, na katika orodha hiyo ya watu 10, mmoja alipatiwa nafasi ambaye anaishi na ulemavu, na wale ambao wanaishi na ulemavu hapa katika kaunti ya Trans Nzoia wamesema kwamba ni hatua ambayo inalenga pia kuwasaidia kuweza kujulikana, kwani asilimia kubwa ya wanaoishi na ulemavu katika eneo hili wamejizatiti na wametia bidii katika elimu, na pia wanataka waendelee kupatiwa motisha kwa kupatiwa nafasi za kazi mbalimbali katika serikali ya kaunti, ndiposa wengine ambao wamesalia nyumbani waweze kwenda kupata masomo na waweze kupata nafasi aina hizo. Hapa niko na Tom ambaye ni kiongozi wao. Tom, sasa na mmepata nafasi moja katika maafisa wakuu katika idara mbalimbali. Je, ni nafasi zipi pia mlikuwa mnahitaji kutoka katika serikali ya kaunti?
Naam, Bwana Collins, mwanzo mimi ningependa kumpongeza Gavana George Natembeya kwa kazi nzuri ambayo anafanya na kuweza kuhakikisha kwamba serikali yake imebeba watu tofauti tofauti, kwa sababu yeye ni mtu ambaye anazingatia katiba. Tunafurahia na letu ni kumpongeza kwa sababu amechukua wajibu kubwa sana. Kitu ambacho amefanya inatupatia sisi wengine motisha, kwa sababu yeye kuweza kumtunuku Madam Jane, mmoja wetu ambaye ni mlemavu ambaye yuko katika disability fraternity, nafasi ya kuwa chief officer wa education ni kitu ambacho sisi tumefurahia sana. Na labda ningependa kumweleza gavana kwamba sisi tunashukuru, na licha ya kwamba tunashukuru pia, kama kuna nafasi nyingine pia, kwa sababu tunajua wewe you've got that disability passion, sisi tunataka tunaomba kwamba uhakikishe kama kuna nafasi zingine pale pia utupatie, tutafanya kazi na hautalalamika. Pia utawezesha ulimwengu ama taifa kugundua kwamba pia walemavu tuna vipaji tofauti tofauti ambavyo tumejaliwa na Mwenyezi Mungu, licha ya kwamba siku hizi tunajiita we are able differently, na we want to show the world that in real sense we are able differently.
Okay, sasa tumekuwa tukizungumza nanyi, mmekuwa mkisema kwa miaka 10 hamjapata nafasi kama hiyo. Je, kupata nafasi aina hii inawapatiaje motisha wale wenzenu ambao wamesoma?
Collins, wajua wale sisi wengi ambao tunaishi na ulemavu labda hatukupata nafasi ya kwenda shule, wengi hawajapata nafasi ya kwenda shule, na gavana ameweza kutumia hekima na maarifa kwa sababu amemchagua yule ambaye anaishi na ulemavu kama chief officer. Hii inamaanisha kwamba wale walemavu wengi ambao wako shule watapata labda ile basari, na pia tutamotivate wenzetu tuambie, unaona kama tuna mmoja wetu ambaye ni chief officer, pia wao waweze kuwa na ile wito wa kuweza kukumbatia masomo, kwa sababu unapata labda tukiweza kuwa katika nyanja tofauti tofauti pia tutashukuru Mwenyezi Mungu. Na mara nyingi mimi huwaambia kwamba si kwamba upatikane tu kwamba wewe ni mlemavu ndio upatikane kwa siasa, pia tunaweza patikana kwa mambo mengine.